Tanzania, hello African, na hii ni mtanange ambao kwa siku ya leo unaanza katika uwanja huu wa Kabuku, Tanga hii wilaya ya Handeni, na hii ni mechi ya siku ya leo ambayo inapigwa KWALAGULU pamoja na KWAMBAULA FC. Hizi ni mechi kali kabisa ambazo zinachezwa kwa siku ya leo, na hawa hapa unaowaona mbele ya kamera, hawa waliovalia jezi za blue, hawa ndo KWALAGULU FC. KWALAGULU. Kwambaula. Naianza kwa siku ya leo ameweza kushiriki Kwambaula ni goalkeeper matata sana, anaitwa Osman Joseph pamoja na mabili Joseph, watatu ni goalkeeper mwingine ni Hemedi Imam, namba 5 Said, namba 6 Ramadhan, namba 7 Anderson, namba 8 na namba 9 ni Mudi, namba 10 ni Tonas pamoja na namba 11 Maneno. Hey, hao ni Kwambaula FC ambayo inaweza ikapiga kwa siku ya leo na KWALAGULU.
Yes. Vijana wa Kwambaula jezi zao kidogo hazitambuliki kwa sababu hazina namba ya kuweza kuchomeka mgongoni.
Lakini ukicheki KWALAGULU hapo unaletewa line ya Mapapa ni goalkeeper, namba 2 anapiga Ngonja, namba 3 Isa, namba 4 Ish, namba 6 ni Maji, na mpira unakwenda kuanza.
Pia na vijana hawa KWALAGULU namba zao zinatambulika vizuri. Vijana hawa wanaanza mpira pale vizuri kuweza kucheza.
My name is Amon, hii ni Chisco TV Online. Unaweza ukapata moja kwa moja matangazo na ukarushiwa moja kwa moja mubashara mpira huu, na mpira umekwenda kuanza.
Wewe uliokuwa nje unatakiwa uweze ukasogea na kuweza kuangalia mtanange huu. Umeshachelewa kwa sababu dakika ndio zimeanza za kwanza kwa ajili ya mchezo huu.
Umiliki ukiwa kwa Mbaula. Wanakwenda sasa, anapiga huyu namba 5, anaijaribu kuiswitch ndani, lakini wanakaa vizuri kabisa KWALAGULU.
Basi wewe jisogeze tu na kuweza kuangalia mchezo huu, usikae kuhadithiwa. Yes.
Wanaiswitch kumtafuta namba 6, anamtafuta namba 12, anaipiga vizuri kabisa. Wanapiga sasa vijana hawa wako vizuri. Anacheza namba 7 anajaribu kumtafuta mwenzake, lakini inakuwa ni ndefu na inaweza kutoka, na ni mpira wa kurushwa. Unarushwa mpira kuelekezwa katika lango la KWALAGULU. Wanarusha sasa kwa Mbaula, anakwenda anajaribu kupiga papa papa, tuna refa anasema hii ni foul, iwekwe foul.
Yes. Vijana wale watoto watoto waliopangwa kwenye nafasi zao, hebu kila mtu aende kwenye nafasi yake.
Inapigwa sasa foul kuelekea KWALAGULU.
Uliopangwa kwenye nafasi yako, hebu tulie kwenye nafasi yako kwa ajili ya kuweza kusaidia kurudisha mipira ndani.
Gonga sasa Mbaula, Joseph Msafiri anaipiga sasa kuichonga kuingiza ndani moja kwa moja, inakuwa ni ndefu zaidi na inaweza kutoka, inakuwa ni wa kutoka, ni goal kick,
Wanaanza vijana vizuri pale wa Kwambaula, wanacheza shuti vizuri pale kabisa kuelekea golini, toka nje, inakuwa goal kick. Yes, wanaanza vizuri vijana, kila mtu anamwangalia mwenzie kwa ajili ya kupima uzani wake ukoje.
unakuwa ni mpira wa kurushwa na unarushwa mpira sasa.
Hapa dakika 90 tu ndizo zitakazosema kwamba nani mbabe kati yao.
Anaanza taratibu goalkeeper, anapiga sasa huyu namba 2, anarudisha namba 1 KWALAGULU, ni Othman Kongwe, anacheza sasa namba 12, anaondoka tena namba 8, anaipiga huyu namba 7 Ramadhan Rashid, anarudisha namba 5, namba 6 huyu ni Al Asman, unapiga mrefu na unaweza kutoka, unakuwa ni wakurusha na mpira unarushwa sasa, unarushwa mpira kuelekea KWALAGULU, unarusha vizuri hawa vijana wa Kwambaula, anajaribu kuiweka, anajaribu kutoka, lakini bado anasimama imara, lakini anajaribu kuizuia, lakini refa anasema ni goal kick.
Cheza vijana wa KWALAGULU pale, namrudishia kipa wake, kipa namchezea namba 8 wake mgongoni, cheza mbele vizuri kabisa kijana yule anacheza pale na nane, namba 15, namba 8, cheza pale katikati, namkuta namba 7, 7 nakunja pale, nani wa kwanza beki anamrudishia beki wake, beki anacheza vizuri kabisa pale, anamrudishia nani pale, beki namba 3 umetoka inakuwa ni wakurushwa kuelekea timu ya KWALAGULU Estate. Rusha kijana wa Kwambaula vizuri kabisa, anamrushia kijana wake pale na zunguka na watu wawili pale, na chekecha vizuri kabisa, na beki anasema haiwezekani bwana, mpira unakuwa umetoka.
Wanatoa sasa vijana wa Kwambaula na KWALAGULU inawekwa ni goal kick, anaianza sasa goalkeeper wa KWALAGULU
Yes, anachenga pale kipa kwa ajili ya kuanza mchezo ule. Chenga pale, naanza mwenyewe kipa pale, nani wa kwanza namcheza katikati pale, unamkuta nani kijana yule wa Mbaula, Kwambaula toa vizuri, anacheza shuti kubwa kabisa kuelekea goli, mpira
Mapala, huyu ni Mapala, anaigonga sasa Mapala mbele kumtafuta, lakini anazuia kabisa namba 5 vizuri. Kwambaula anajaribu kuiswitch, kujaribu bahati, lakini inakuwa ni switch kubwa kuliko, inapigwa shuti ambalo linashindwa kuona lango.
goal kick.
Na 3 huyu KWALAGULU anapiga go!
Naingia vijana namba 13 anakwenda kwanza pale goli
Go! Goal!
goli ni yule yule
KWALAGULU huwa anajipatia goli la pili.
ni yule yule namba 7 wa kutoka KWALAGULU
Huyu ni Heybet anaipatia goli la pili KWALAGULU FC ya 11, na linaweza kuingia goli la pili.
akiipa goli la pili kijana huyu pale yupo vijana wa Kwambaula wamejiuliza bora kuangalia mpira kwenye mazoezi,
Kwambaula wanashangaa nini kinachoendelea.
anza vizuri pale mpira, cheza vijana wa Kwambaula, cheza pale wanapotezana,
Wanaanza sasa taratibu, Inagongwa sasa na huyu Tiot.
Cheza kichwa vizuri pale, anaondoka kijana wa Kwambaula, anaondoka na mwenzie vizuri kabisa, na cheza yule pale, nani anaweza kabisa kabisa kuondolewa mpira ule kuelekea katika lango
Tiot anajaribu kupoteza umiliki na anacheza sasa wenyewe, wanagonga vizuri kabisa KWALAGULU, unakuwa ni mrefu na unakuwa kutoka. Inarushwa sasa kwa Mbaula.
kurusha kuelekea pale Kwalaguru.
Kwa Mbaula wanarusha sasa kwa Mbaula vizuri.
Wanarusha vizuri kijana yule, mtu mwili mwingine ametumia sana nguvu.
Refa anasema ni foul, iwekwe foul, kupigwa kuelekezwa kwa Mbaula, na ana chop sasa huyu namba 11 vizuri, anaigonga katika umiliki sasa.
Sawa, mpira ni kazi. Cheza vizuri, tuliza vizuri pale, namtulizia nani pale, namcheza anaondoka na kijana wa Kwambaula anaiba pale, namchezea nani katikati pale, cheza namba 3 pale, cheza vizuri kijana wa Kwambaula anakwenda pale, cheza mtu wa Kwalaguru, anamrudishia beki wake, anamwambia tucheze, chezea pale namba ngapi?
Wanajaribu kuswitch 1 2, lakini anamtangulizia mwenzake na inakuwa ni ndefu, lakini anajaribu kuikuta, anacheza tena vizuri kabisa, wanaondoka, wapo katika umiliki, wanajitahidi kwa Mbaula, wana sasa switch vizuri, anagonga vizuri. Hii ni KWALAGULU FC, anakwenda sasa kijana huyu nambari 7 mkongoni, anacheza namba 3, anamtafuta namba 12 Isahad, anacheza sasa namba 7 Heibet, anagonga sasa namba 5 huyu vizuri kabisa, anajaribu kuiswitch lakini mpira unakuwa wa kurushwa na wanarusha vijana wa KWALAGULU, wanarusha kuelekea kwenye lango la Kwambaula.
Kijana wa Kwalaguru anatuliza vizuri mpira ule, chezea nani namba 15 akiwa namba 3 wake, anacheza pale namba 7 mtu mbaya, chekecha vizuri kabisa, anamrudishia namba 3 pale wa Kwalaguru, anachezea pale katikati kabisa, anageuka pale ndani ya area box na cheza, anatoa kijana wa Kwambaula pale, anamwambia mpira ni wa kurushwa kuelekea kutoka huko kwenu. Kijana wa Kwambaula rusha kijana wa Kwalaguru, nampa nani pale, anamchezea namba 7 wake nani, anamchezea pale vizuri kabisa, cheza shuti kule nini,
Anajaribu sasa tena namba 5, anaondoka tena vizuri, anajaribu kuiswitch ndani kuingiza kama inaweza kuingia gol!
toa pale, nakuwa ni nini, kona kick.
Kazi kweli kweli.
Naanza kona fupi pale vijana Kwalaguru, namba 5 cheza namba 5, mchezea nani, anamcheza vizuri kabisa pale kuingiza ndani, toa vizuri pale kijana wa Kwambaula,
Kwa siku ya leo inaonyesha kabisa KWALAGULU wako vizuri, wanajaribu kumrushia na chopo katika lango na anawekwa sasa katika njia, anajaribu kumtangulizia lakini wanapoteza umiliki tena KWALAGULU, anasimama vizuri KWALAGULU, acheza huyu namba 5, anagonga vizuri namba 5 huyu beki namba 5 anamrudishia namba 11 ambayo ni Tioti, anacheza tena Tioti, Tioti anamrudishia vizuri, anarudi tena kwa beki, wamtafuta namba 8 huyu
Kwalaguru cheza Kwalaguru, Kwalaguru namba 5 cheza vizuri pale na mwenzie pale, anampa nani pale 11, 11 nampa nani, cheza pale namba 10, anacheza vizuri pale Kwalaguru, piga kona sasa Kwalaguru, wanaona kabisa kwamba magoli mawili kipindi hiki dakika hizi kidogo afadhali, wanacheza vizuri pale, nampa namba 7 anatuliza vizuri, chekecha mtu vizuri kabisa, nampa nani pale namba 7, cheza vizuri namba 3 pale, anakwenda namba 3 Kwalaguru pale, anakwenda kia ninamcheza mtu vizuri kabisa,
Majid, anajaribu kucheza na namba 7, namba 7 Heibet, Heibet ana tena Heibet katika umiliki, anaondoka namba 8 huyu ni Majid, Majid tena anajaribu kuingiza ndani, anamtafuta tena Heibet, anajaribu tena kuswitch na kuiokoa tena, anaondoka sasa.
namba 7 yule mbaya anamrudishia namba 15, toa kabisa kijana wa Kwambaula anaanza vizuri, anaenda kijana wa Kwambaula, ishia mtu vizuri kabisa, anatuliza mpira ule, twendeni jamani, tuliza vizuri kijana yule, anacheza vizuri, wameondoka Kwalaguru, wanakuja Kwalaguru, wanakuja sasa, wanaenda Kwalaguru, wanaenda Kwalaguru, zinakwenda jamani, Kwalaguru anacheza nani kule, namba 11 wake, cheza vizuri pale, anasema mpira ni mkubwa sana huu, labda niende nikanywe
Vijana wa KWALAGULU wanajaribu kuondoka kasi kabisa, kama anaweza kupata chochote kitu, anamfinya na anamkalisha vizuri na anamtafuta mwenzake wa pembeni, huyu ni Aljoma, anamswitch kumtafuta Heibet, Heibet anamtafuta huyu ni Tiot, Tiot anaswitch kumtafuta namba 5, safi kabisa. Juma anaigonga vizuri, inakuwa ni mrefu na inakuwa ni goal kick.
mpira sita ukuta huu,